Kwa jina naitwa Stefano Nelson Mahundi na ni diwani wa kata ya Mahanje, lakini kwa Mahanje mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Mahanje. Kwa ujumla, kulingana na tukio ambalo tumelipata hivi juzi, kwa namna nyingine ni tukio la pili. Kabla yake mwezi wa 4 mwishoni kulitokea na tukio, kijana mmoja aling'atwa na nyoka, na katika kumkimbiza kupata huduma kwenye zahanati ya Mahanje, na baadaye alikimbizwa kupelekwa Peramiho. Kwa bahati mbaya kijana yule alifariki. Baadaye zilipofika habari huku, vijana walianza kuona mashaka na kusema huyu atakuwa ameuawa na wazee hao. Lakini chanzo cha kutoa wasiwasi kwa asilimia kubwa ulianza na vijana wake, maanake ndugu zake katika familia ile ni akina Mwinuka. Kwa hiyo vijana kwa asili waliungana, walichukua hatua mpaka kwenda sijui kwa supercharge kufanya nini, lakini maiti ilipofika jioni kulikuwa na hali ya utulivu, hatukuona shida sana kama kuna jambo lolote linaweza kutokea. Na asubuhi watu tulienda pale, tuliamua kwenda kuanza kuchimba kaburi. Tukiwa tunachimba kaburi ndiko vijana walifika pale na kuzuia, hakuna kuendelea kuchimba kaburi hapo kwa sababu yule ameuawa na wazee kiuchawi, kwa hisia za kiuchawi. Baadaye kumbe kulikuwa na vijana wengine walikwenda kumfuata mzee mmoja anaitwa kwa haraka wanamuita Kangombo, lakini ubini wake ni Mgimba. Walimkamata kule mzee na kumpakia kwenye pikipiki na kuja naye mpaka sehemu ya makaburi. Wakati huo baada ya mimi nilikuwa pale na mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kabla ya tulipoona wasiwasi ule, tuliondoka pale kwa nia ya kutafuta mawasiliano na kituo cha polisi, kwa sababu kulikuwa na jambo ambalo tuliona athari yake kama haliendi vizuri. Tukiwa tunafanya mawasiliano na mkuu wa kituo cha polisi, akasema wacha niandae niweze kufika. Sisi tulikuja kwenye ofisi ya kijiji, lakini baadaye kule nyuma tukasikia yule mzee alipigwa pale viboko na akapelekwa moja kwa moja mpaka nyumbani kule ambako ilitokea msiba. Wakiwa kule walimkamata tena mzee mwingine kupiga, lakini hata hivyo walirudi kutafuta wazee wengine ambao walifikiri hawakuwaona kule. Kumbe wazee wale walipata taarifa, akiwepo mzee Suzo alipata taarifa kwamba kuna maandamano ya aina hii, walibaki pale Missionari. Wakafika kuleta fujo. Kwa bahati nzuri, wakiwa wanaleta fujo, mkuu wa kituo cha polisi alifika na askari wake, na wakiwa walichukua hatua kwa kutuliza wale vijana, hawakutaka kutulia kabisa. Lakini kilichoweza kufanikisha ni kuwatoa wazee wale kuwapeleka Madaba katika hali ya usalama kituo cha polisi, na baadaye watu wote waliandamana wakiwa wanafuata sasa kwenda kituo cha polisi. Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimeshaenda Madaba, maanake tulipishana na uongozi wa polisi kwa sababu niliona kama vile wanachelewa, kumbe wao walishapita. Lakini wakati narudi nilipata usafiri wa, nilipofika tu mwanzo wa kijiji nilikutana na maandamano ya watu wengi wakisema kwamba tunakwenda kituoni, kwamba wamepeleka wazee ambao sisi tuna mashaka nao. Lakini mimi nilishuka kwenye gari, niliwaomba radhi, niliwataka wananchi wale waache shughuli ya maandamano, hebu tutulie, tuone serikali kama imeshaanza kuchukua hatua nini itakuwa mwisho wake. Hata hivi ingawaji walitulia, lakini waliendelea kuonyesha kwamba wanalinda maeneo yale, hakuna mtu kuzika, hamna mtu kufanya jambo gani. Baada ya hapo, baadaye askari walifika wakisaidiana wakitoka Songea, manake pamoja na FFU. Tulienda pale na uongozi wote wa halmashauri ya wilaya akiwepo na mkurugenzi, wote tulienda pale na mwenyekiti wa halmashauri. Tulichokiona, tulijaribu kutuliza fujo na kuomba kwamba kama wasiwasi ule kwa marehemu amekufa kwa wasiwasi wa sumu, basi maiti ichukuliwe iende maabara kwenye kituo cha afya ikafanyiwe vipimo ili sasa tujiridhishe kama marehemu alikufa kwa ajili ya nini. Lilifanyika lile, na baadaye Siku ya pili yake ndo tuliruhusu kuzika na tulizika katika hali ya usalama, lakini tayari kulikuwa na hatari ambayo ilitokea. Baada ya pale tuliwataka vijana, hebu jambo lolote likitokea tuwe na busara tukae, lakini badala ya wao kuendelea kuchukua hatua ambazo zina. Ingawaje kulikuwa na maneno ya watu, kwanza wakasema unatoa sijui machozi, lakini binafsi sikuona kitu, kwa sababu hata wakati tunachukua mwili kwenda nao Malaba na siku ya pili tumerudisha, hiki kitu sikukiona, kwa sababu yale maneno yalikuwa yanasemwa na vijana ambao walienda kuchukua sijui maji sijui nini kwa supercharge na walifaulu mafuta sijui, na walipofaulu kuenda kumpaka marehemu ndio walisema maneno haya, lakini na walifanya jambo lile kwa asili, lakini sisi wengine hatukuona jambo lolote lile. Sasa hivi juzi tu umetokea msiba tena mitaa hiyo inayoshabihiana, maana mwanzo ulitokea Matweve, lakini baadaye umetokea Nguruma. Huku Nguruma ni mwanzo yote ulikuwa unaitwa mtaa mmoja, ulikuwa unaitwa Nyota. Na kulipotokea ule msiba, na msiba ule umetokea katika njia ya utata kidogo, kwa sababu yule alikuwa anaishi peke yake kama kijana. Sasa kama siku moja ya pili yake, kwa kuwa yeye alishika kazi ya contact ya kufanya kazi Ndolera ya kupakia mizigo na kupakua, wenzake walikuwa wanamtafuta kwa sababu magari yalikuwa yanatakiwa aende kule Ndolera ili kwanza wakadai malipo yao, na vile vile kuna kazi ambayo ilitakiwa iendelee kule Ndolera. Sasa Ndolera walipomkosa, wakawapigia baadhi ya vijana ambao walikuwa wanapakia nao kwamba mbona huyu tunamtafuta kwenye simu hapatikani. Ndipo walipompigia yule, wale vijana walichukua hatua ya kwenda kwenye nyumba ya huyu marehemu. Walipofika pale wakapiga simu, wakaona hamna kitu. Baadaye wakaona milango imefungwa kwa ndani. Wakajaribu kuhangaika pale, wakaona hapa mbona kuna mashaka, kwa nini nyumba hii imefungwa? Baadaye waliwatafuta wanandugu kutaka kujua mbona tunamtafuta huyu apatikana na nyumba imefungwa hapa ndani. Kwa maelezo ambayo nimesikia, kwa sababu mimi sikuwepo, kilichofanyika pale ni kujaribu kutazama kwenye madirisha kwa kufunua panzia. Baada ya pale waliona kama kuna mtu amelala mle ndani. Waliamua kuvunja mlango ili waingie mle. Walipoingia mle wakamkuta yule ni kweli ameshafariki. Basi baada ya pale wakatoa taarifa kwamba huyu mtu ameshafariki. Baada ya pale vijana walitaka kwenda kwa mzazi wake kutaka kujua, wamwite ile nani mzazi, kumbe alikuwa asubuhi amechukua pikipiki kwenda kwenye mashamba huko polini. Ndipo habari zikaenea sasa kijiji kizima kwamba yule kijana tuliokuwa wanamtafuta kwamba yuko wapi, amefariki. Lakini wakati wakiwa wameamua kutafuta pikipiki ya kumfuata yule mzazi, kumbe yule mzazi alienda na pikipiki kule na baadaye alirudi, na walikutana njiani, na waliporudi mpaka pale alifika kwenye msiba pale, ingawaje kulikuwa na maneno kidogo ya vijana wake akisema kwamba baba ndio umefanya jambo hili, lakini uongozi wa kijiji ulipopewa taarifa ulifika, walikaa wakaweka mambo na wakakubaliana kwamba hapatatokea na fujo yoyote ile na watazika katika hali ya usalama. Baada ya pale uongozi wa kijiji uliacha taratibu zote kama wanandugu waendelee, na baba aliendelea kubaki na lakini alirudi kukaa kwenye nyumba yake ni kama meta 100 kutoka pale ambapo marehemu alifariki. Sasa asubuhi walipotakiwa sasa kwenda kuchimba kaburi, walipomtaka mzee, alitumwa kijana wake akamchukua mzee wake ili aende akaonyeshe sehemu ya kuchimba kaburi. Lakini tu aliporudi pale hapakuwa na mafanikio yule mzee kufika. Lakini baadaye baadhi ya wazee waliamua kwenda kumwomba na mzee alikubali, wakaondoka kwenda kuonyesha eneo la kwenda kuchimba kaburi. Na tulikwenda, na bahati nzuri na kwenye asubuhi ile kwa wakati wa kuchimba kaburi na mimi nilienda. Tulienda kule akaonyesha sehemu ya kuchimba kaburi, akaanzisha, na baadaye kaburi liliendelea kuchimbwa na watu wote waliohudhuria kwenye msiba pale, na mzee alirudi nyumbani. Na baadaye mimi nikakaa kidogo, na mimi nilirudi kwa sababu siku ile kulikuwa na ugeni wa mheshimiwa mbunge amefika kwenye kijiji chetu. Nilirudi ili tuweze kuonana, tuone namna gani ile ziara yake inaendelea kufanyika, kwa sababu mikutano ilikuwa inafanyika Madaba.
Lakini tulipofika hapa, mimi niliendelea na taratibu za mheshimiwa mbunge, na baadaye mchana kama saa 8 au saa ngapi nilipata taarifa kwamba kule kwenye msiba kuna fujo. Sikujua fujo za aina gani. Lakini baadaye nikapokea taarifa inayoonyesha kwamba kilichofanyika kule kwamba vijana waliamua kumzika kwanza yule mzee akiwa mzima kwenye kaburi lile waliochimba, na baadaye wenyewe waliendelea kuchimba kaburi lingine. Na mimi niliposikia hili ilinishangaza, lakini baadaye tulipomaliza kikao mimi niliondoka kwenye kikao kile kama majira ya saa 9:30, saa 10 nilirudi nyumbani. Nilipokwenda baadaye mwenyekiti wa kijiji alinipigia kwa sababu wao walibaki wakati fujo zinatokea, walienda kule sehemu ile ya vurugu. Nilipokwenda kule ni ukweli nilikuta sasa viongozi wote akiwemo mkuu wa wilaya na viongozi wote wa polisi wa wilaya na wa Madaba wote wako pale, maanake wakati huo mambo mengine yote yameisha, mpaka maiti ya marehemu yule ambaye walimzika wameshatoa, wameshafanya mambo mengine yote ya utaratibu wa kisheria. Sasa pale wa mkuu wa polisi anatoa maelekezo kwa juu ya tahadhari ya yote yaliyotokea na serikali namna gani inachukua hatua. Na baadaye na mkuu wa wilaya akaelezea namna ya hatua atakavyochukua. Kwa hiyo haya kwa ujumla ndio ninayefahamu mimi, sababu asubuhi nilikuwepo, lakini baadaye hayo yote yametendeka mimi nikiwa sipo, nipo kwenye mkutano wa wizara ya Mheshimiwa Mbunge. Baada ya kutolewa pale na taratibu zote kufanyika, maiti ilirudishwa nyumbani. Manake kilichotendeka pale, na nilikuta sasa maiti ya marehemu, kwa sababu wale vijana baada ya kumzika yule marehemu kwenye kaburi waliochimba, wale vijana waliamua kuchimba kaburi lingine, na hata polisi wakati wanafika wamewakuta wakiwa wanachimba kaburi lingine, na ndipo walipowakamata. Manake lile kaburi sasa waliochimba jingine ndio walizika sasa maiti ile ambayo yule mgonjwa ambaye alifariki. Lakini lile kaburi lilibaki hivyo hivyo, na manake lile kaburi sasa limetumika siku ya pili kumzika mzee yule ambaye alizikwa akiwa hai. Mimi mwenyewe nimewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki miaka kama 15. Na wakati naingia nafasi ya wenyekiti kwenye kijiji hiki, kulikuwa na matukio mbalimbali yaliyokuwa yanafanyika ya aina hiyo, yaani watu wamewahi kuuana, lakini hayakuwa kwenye jinsi. Ninakumbuka kulikuwa na tukio moja, mtu alimkamata mtu kwa mke wake, alifaulu kumua, waliuana huko polini, jambo ambalo watu walisema kwa sababu lile lilifanyika sio kwa makusudi, mtu kwa sababu alichukia baada ya kumkuta yuko na mke wake. Lakini kulikuwa na tukio lingine mtaa huo huo, mtu alikutwa ameuawa, lakini tukio ambalo liliwahi kutokea. Baada ya pale niliunda baraza la wazee na kukemea kabisa hilo, na kwa ujumla toka pale mimi nimekuwepo mwenyekiti katika kipindi chote cha miaka 15, sijawahi kuliona tukio kama hili. Ndio kwa mara ya kwanza nalikuta hili. Ninachotaka kushauri sasa, tunahitaji tukae watu wote. Kwanza tukae na kundi hili la wazee, lakini pili tukae na kundi hili la vijana, lakini tatu tunatakiwa tukae na kundi la wazee wachache na hao vijana wachache, tuone kwa nini jambo hili linatokea, kwa sababu kama kuna mashaka baadhi ya upande nyingine, kwa sababu hawa vijana ni watoto waliozaliwa na wazazi hawa hao, na unakuta matukio haya yanaanzwa na familia yenyewe, ndipo watu wengine wanaunga mkono. Sasa kikubwa hapa kunahitaji elimu, na kwa ujumla ingekuwa vizuri sana na wenzetu wa makanisa wote hili jambo wakalikemea kupitia makanisa yote, waone kwamba sio tukio nzuri na linatuletea balaa kwenye kijiji. Wito wangu kwa wananchi wote kwamba sisi ni watu ambao kwa ujumla ndio watu kwenye kijiji cha Mahanje, na kama liko jambo lolote ambalo tunafikiri kuna kundi fulani halifanyi mambo mazuri kwenye kundi la watu wengine, ni vizuri kuchukua hatua ya kukaa pamoja. Na tunapozungumza na makundi hayo pamoja na vyombo vya sheria vitusaidie kutupa elimu, lakini upande wa pili ni pamoja na vyombo vya dola na pamoja na hivi vyombo vya wenzetu, taasisi za dini zote zilizopo hapa Mahanje, walione hili jambo ambalo kwa pamoja tulikemee, tuone namna gani tuweze kuishi katika hali ya usalama.